Mnamo mwaka 1954 mtu mmoja alitoka kwenye uwanja wa ndege wa Haneda huko Tokyo katika nchi ya Japan akiwa na hati za kusafiria kutoka nchi isiyojulikana inayoitwa Taured. Alipoulizwa ameipata wapi hati hiyo ya kusafiria kutoka nchi hiyo isiyojulikana itwayo Taured, kila walipomuuliza jamaa huyu alisisitiza kwa kutilia mkazo kuwa taifa hilo la Taured lipo katikati ya Ufaransa na Uhispania, lakini alishangaa walipomwambia hakuna nchi kama hiyo, kwani alidai amesafiri kutoka huko mara nyingi tu kuja nchini hapo. Maafisa wa uhamiaji wakajikuta wamepatwa na bumbuazi, wamepigwa na butwaa. Hii ilikuwa shangazi kaja kutushangaza. Ikabidi maafisa wamfungie kwenye chumba ili asiweze kutoka, wapate taarifa kamili kuhusiana na mtu huyo na nchi hiyo aliyotokea. Lakini ilipofika asubuhi, mtu huyo alitoweka na hakuacha alama yoyote wala lepe la unywele. Vitu vyake vyote navyo vilikuwa vimetoweka kwenye sehemu ya ushahidi. Hadi leo hakuna anayejua ni wapi mtu yule alipotoka na wala kama kuna ukweli kuhusiana na ulimwengu mwingine. Je, mtu huyu alisafiri kupitia muda ama kutokea ulimwengu wa ParallelUniverse kuhusiana na mambo ya kisayansi? Kisa hiki bado kinabaki kuwa mojawapo ya mafumbo yasiyotatuliwa katika historia. Ni kisa cha kweli kabisa na sio uongo. Asante kwa kufunguka na mimi. Jina langu ni Godlize Lodrick, Mr. Funguka. Usiache kusubscribe.